Watu wanapiga kichwani, watu watapiga kichwani, watu watapiga kichwani.
Yes, ni kweli wamezungumza hilo, na sisi tuliwauliza kupitia msemaji wetu kichwa gani wanahitaji kupiga. Wao wamehitaji kwamba wanataka kupiga kichwa chenye akili. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwapa kwenda kupiga kichwa chenye akili. Kikubwa lazima watupe muda tufanye maandalizi ili kuona namna ambavyo wanakwenda kupiga kichwa vizuri.
Maandalizi ya nini?
Maandalizi, sisi maandalizi yetu moja kuhakikisha kwamba kila wana Simba mwenye nafasi ya kula muogo ale, mwenye nafasi ya kula karanga ale, mwenye nafasi ya kula nazi ale, ili kuona namna.
Sasa kichwa na muogo, kichwa muogo na navyo.
Ngoja nikwambie, tunakwenda kufanya maandalizi ya kuwapa kichwa. Yanga wamedai wanahitaji kichwa chenye akili kwenda kukipiga. Sisi Simba ndio tunahitaji kutoa kichwa kuwapa wao. Sisi tuko tayari ya kuwapa nini? Kichwa. Tulichosema tunafanya maandalizi ili tuweze kuwapa kichwa. Wanachokiomba sisi tunacho, kwa sababu ni majirani zetu, kwa sababu ni watani wetu. Tukiwanyima ni dhambi. Na bahati nzuri kitu ambacho wanachokiomba sisi tuna uwezo wa kuwapa. Jana watani walipokuwa katika mkutano wao maeneo ya Zake, walisema dhahiri shairi, waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, kwamba wanahitaji kupiga kichwa chenye akili, na sisi tuko tayari kutoa kichwa chenye akili kuwapa wao ili waweze kupanaje kupiga. Kwa hiyo wavute subira, tunafanya kwenye maandalizi. Kila mwana Simba akiona sehemu karanga ale, akiona muogo ale, ili kuona namna ambavyo tunafanya maandalizi mazuri, tunakwenda kumpa kichwa chenye akili mtani ili aweze kukipiga.
Leo nimekuona unakula karanga pale.
Yes, nimepiga karanga, nimeshaanza maandalizi ili kuhakikisha kwamba mzee wa Maokoto, ndugu yangu Kaivo, ndugu yangu Nasoro, ndugu yangu Dosa, naenda kuwapa kichwa chenye akili ili wakipige.
Chenye upara kama chako au?
Yes. Na wamesema tunahitaji kichwa cha Kisugu chenye upara wakipige. Nitawapa. Watani wasio na wasiwasi, nitawapa.
Vipi lakini kuhusiana na Simba Day, lakini pia kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya watani wenu Yanga.
Yes, kimsingi tunakwenda vizuri. Leo hivi kama mmeona waandishi mmekuwa mashahidi, tunazungukia matawi katika mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuko hapa Bunju B, tunaelekea mbele huko Kunduchi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kukamilisha ratiba kuelekea kwenye Simba Day. Mwisho wa siku tutakwenda kwenye kilele cha Simba Day, tukitoka na hapo tarehe 16 tutakwenda kucheza katika mechi ya ngao ya jamii. Ila niseme tu, nimwambie ndugu yangu Ally Kamwe, mdomo utamponza.
Sio nyinyi mdomo utakuponzeni.
Mdomo utamponza. Na mimi tayari nimeshapata password ya kwenda kuziba mdomo wake. 016 ndio kianzio cha password ambayo tunakwenda kuziba mdomo na kufunga mdomo wa nani? Wa Ally Kamwe.
016 ndo nini? Ndio nini?
016 hiyo ndio password ambayo nakwenda kufunga mdomo wa Ally Kamwe.
Kivipi sasa sisi?
Nimesema hivi, mimi
Wewe Kisugu.
ndio mwenye password ya kwenda kufunga mdomo wa Ally Kamwe. Nendeni mkamwambie kaka yako Kisugu anasema mdomo utakuponza. Na password amepata 016 kwenda kufungia nini? Mdomo wake. Brother, ukienda siku ukaigundua 016 ni nini, nitafute. Ndio tunakwenda kuziba mdomo wa Ally Kamwe.
Baada ya dabi nitakutafuta.
Nitafute. Na kama unataka shida wala usipate, 0713 35 57 71. Tunakwenda kuziba kamdomo kale. Password ilikuwa inatupa shida. Password tumeipata. Ile ya kwanza ili expire. Sasa tuna 110 OG. Password hizo. Tuna 09 password hizo za kwenda kufunga mdomo wa Ally Kamwe.
Basi tusubirie mpigwe kichwani.
Kichwa tuko tayari kuwapa.
Wanasema wanapiga vichwa viwili nyuma ya mgongo.
Sisi tutawapa kichwa ninachokitaka chenye akili. Hatuna shida, kwa hiyo tutawapa. Asante sana.